Mashallah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Miraji,
Naam.
vipi hali?
Safi kwema shehe.
Hujambo bwana?
Jambo.
Hongera sana.
Asante.
Unaendeleaje?
Endelea vizuri kabisa.
Eh?
Endelea vizuri.
Unanifahamu?
Sheikh Kishki.
Sheikh Kishki. Umeniona wapi Sheikh?
Kwa klipu zako sana nazifuatilia.
Klipu eh? Mashallah.
Klipu zako sana nazifuatilia mtandaoni sana. Siwezi kuzipita.
Mashallah. Hongera sana.
Inshallah.
Hongera sana na nimefurahi nimekupata. Nimekutafuta kwa udi na uvumba.
Ndio.
Karibu.
Asante.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo duniani, kwanza nitumie fursa hii kumshukuru Allah jalla fi ulah, kisha niwashukuru nyote kwa kusambaza ujumbe wangu wa jana wa tarehe 21. Ni ujumbe ambao ulikuwa ndani yake nikiwa namtafuta kijana ambaye amejulikana kwa jina la Miraji Ali Abdallah. Hatimaye Miraji nimempata na yuko ndani ya nyumba, yuko hapa ofisini kwangu leo tarehe 22 mwezi huu wa 9 mwaka huu 2025. Nimefurahi sana kumpata Miraji, nimefurahi sana kumuona Miraji. Kwanza Miraji, karibu sana hapa ofisini kwangu.
Asante sana.
Naam.
Nashukuru kukutana na wewe Sheikh Kishki.
Naam. Ujumbe wangu uliupata lini?
Ujumbe wako niliupata leo.
Leo. We mwenyewe kwenye simu yako au ulipigiwa simu?
Kabla ya kuingia kwenye simu yangu nilipigia simu na watu wengi sana.
Ndio.
Wakawa wananiambia bwana natafuta na Sheikh Kishki, nahitajika, anataka kuone.
Mashaallah.
Nilikuwa kwenye safari, nilikuwa naenda Chalinze kwa mzee wangu ndo kumuona.
Ndio.
Sababu nina muda kidogo sijaenda. Sasa nikasema kwamba leo niende.
Ndio. Ndio.
Sasa kuja kupata ujumbe ule, nikavunja safari.
Mashaallah.
Nikasema basi tungoje niende kwa shehe nikaonane naye.
Naomba tufahamu jina lako kamili, maana uliniambia jina lako kamili sio Miraji Ali Abdallah.
Ya naitwa Miraji Juma Ramadhani.
Ndio. Hebu tueleze msiba umetokea lini?
Msiba ilitokea Jumapili
Jumapili ya wiki hii iliyopita.
ya iliyopita.
Okay, ilikuwa ni tarehe 14.
Ilikuwa saa mida kama milango kama saa 5:05 hivi Masuguru.
Masuguru.
Kutoka Masuguru ndio naenda Msata.
Haya, hao mabwana walikuwa kwenye gari la abiria au walikuwa na gari binafsi?
Binafsi.
Binafsi.
Ya.
Walikuwa wangapi?
Ya walikuwa 7.
Watu 7.
Ya.
Gari moja.
Ya.
Okay. Wao ndio wa kwanza kufika.
Nimewakuta watu.
Kwa hiyo hawajafanya chochote, wanawaangalia.
Ya. Ya. Nenda tukachukua, kuna baadhi ya watu wanamtoa yule mzee mle ndani ambaye alikuwa kabanwa na ile gari. Sasa nikasema kwa vile mzee keshakufa na wale wengine waliokufa, itabidi tudili na hawa ambao bado wanapumua. Nikaanza kudili na wale kuwachukua kuwapeleka hospitali. Kuwakimbiza hospitali, na binti mmoja akafia kwenye guta.
Kwa hiyo katika watu 7 waliopona wangapi?
Wamepona wawili.
Wawili tu.
Ya.
Subhanallah. Ni watu wa kawaida lakini ni Wakristo.
Ya.
Mashallah, wamefahamu kwamba wewe ni Muislamu.
Ya. Ya.
Kitu gani kilichokusukuma wewe kuwa mtu wa kwanza kujiongeza kuokoa wale ambao wako hai na kuwakimbiza majeraha hospitalini tena kwa kutumia guta? Kitu gani?
Mimi niseme ni Mungu tu peke yake kafanya vile. Kwa sababu hata wale pia walingeweza kufanya hivyo, lakini hawakuweza kufanya hivyo. Manake mimi nimefika pale nimekuta na garagara na nikaona kwamba nifanye kile kitu. Nimesukuma kufanya kile kitu, kuwachukua wale kuwapeleka hospitalini.
Miraji, wewe ni Muislamu kabisa wa kuzaliwa?
Ni Muislamu ya kabisa. Baba Muislamu, baba Muislamu, mama Muislamu.
Baba yako na mama yako wako hai?
Wako hai kabisa.
Unaswali sala 5?
Yeah, naswali.
Mashaallah, sura inaonyesha mashallah. Nikupongeze na nikwambie umewatuwakilisha Waislamu wote wa Tanzania na duniani kote kwa ujumla.
Inshallah. Mashallah. Mashallah.
Nilipoona ile klipu kwamba kijana wa Kiislamu
Yeah.
ndiye alikuwa mstari wa mbele kusaidia na kuokoa majeraha na wale waliopata ajali bila kuangalia dini zao, kabila lao, rangi yao, kiasi ambacho msaada wako umepelekea wale ndugu zetu na wewe wakakuita hadi kanisani kukushukuru, kukupongeza.
Yeah. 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 Yeah.
Hilo limeligusa, limenifurahisha kwamba huu ndio Uislamu. Ulichokifanya wewe umefanya ni kitendo cha Uislamu, sababu Uislamu ni dini ya kusaidia.
Yeah. Yeah.
Uislamu ni dini ya kuiokoa jamii.
Yeah.
Katika sura ya 5, Suratul Maida, aya nambari 32, Qur'ani nimesema waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia, mwenye kuokoa roho ya mtu mmoja ni sawa na aliyeokoa roho za watu wote.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Miraji unapaswa kuitwa shujaa, kijana shujaa wa Kiislamu wa mwaka 2025 ambaye amepeperusha bendera ya Uislamu na kupeperusha jina la Uislamu hadi wachungaji kanisani wanatamka jina la Miraji Ali Abdallah, ingawa umesema walilikosea jina, jina lako ni Miraji Juma Ramadhani.
Yeah. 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 Yeah.
Hili ni fahari kwetu sisi Waislamu, na ndio maana mimi leo nimekuita na kupongeza kwa mdomo kwamba ulichokifanya ni jambo jema na umefanya jambo ambalo umetupa heshima Waislamu wote, lakini wallahi nikuapie na thawabu umepata, na siku ya Kiyama utakutana na malipo yako kwa kusaidia ndugu zetu wale waliopata ajali, kwa kutoa miili iliyoharibika na ikabanwa na milango katika ajali, kwa kuokoa wale waliofariki, kwa kukimbiza majeraha hospitalini.
Mashallah. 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 Mashallah.
Thawabu umepata, na leo hapa duniani huwezi kuona kwa macho ya kawaida, lakini siku ya Kiyama Mungu atakwambia, Miraji, sogea mbele, malipo yako ni haya kwa kusaidia wanadamu wenzio.
Mashallah. Mashallah.
Pamoja na haya, kama shekhe lazima na mimi nikupongeze kwa vitendo na zawadi nikupe.
Mashallah. Mashallah.
Vijana mnasemaje bwana? Au unasemaje Sheikh Mnuba? Au sio bwana? Unafanya shughuli gani?
Ah, bwana shehe, kwa lugha nyepesi sina shughuli maalum.
Kama shekhe mlinganiaji, dai wa Kiislamu anayefanya da'wa, mwenye juhudi ndogo sana katika dini na katika jamii, na kiongozi mtendaji wa taasisi ya AlhikmaFoundation, nikisema na kununulia pikipiki bodaboda, uende huko Kiwangwa unasukuma boda hilo hilo limekaa sawa na umeridhika. Inshallah Mwenyezi Mungu namuomba akuhifadhi, akulinde kama ulivyoweza kuwahifadhi wale viumbe wa Mungu ukawasaidia, na wewe atakusaidia. Mimi naona wewe ni shujaa wa mwaka huu 2025, tena shujaa kijana katika orodha ya vijana, umewapiga bao vijana wengi. Na niwaambie vijana wa Kiislamu popote pale walipo, jifunzeni, mnapaswa mtuwakilishe, mnapaswa Uislamu utajwe vizuri kupitia nyinyi, na hamtakiwi kututukanisha na kutukanisha Uislamu. Unaona Muislamu yule bwana mwizi kawaibia wale wahanga, lakini Miraji ameona hapana, wacha yeye apambane. Na leo jina la Miraji linatajwa makanisani, linatajwa nchi nzima kwa jema alilolifanya. Sifa hizi zinarudi kwetu sisi Waislamu kwamba ni kijana wa Kiislamu, ni miongoni mwa mashujaa waliopambana wakaokoa miili, wakasaidia wale waliopata ajali. Mimi natumia fursa hii kumpongeza Miraji, lakini pia natumia fursa hii kuambia vijana wa Kiislamu, fatashabbahu in lam takunu mithlahu inna tashabbuha bilkirami falahu, jifananisheni na Miraji ikiwa mmeshindwa kuwa kama Miraji. Hakika kujifananisha na watu wema, Wasamaria wema, kufaulu. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya AlhikmaFoundation, Miraji umesema huna kazi, Unagangaganga tu unakutangatanga huku na kule. Sisi tutakupatia pikipiki, bodaboda mpya, ukaitumie kwa kutafutia riziki huko Kiwangwa kwenu. Unasemaje bwana? Alhamdulillah.
Na mtazamaji wa Kishki TV, baada ya dai wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki kukutana na Miraji Juma Ramadhan na kufanya mazungumzo naye, lakini pia kumwahidi kumpatia zawadi. Hivi sasa tupo katika makao makuu ya AlhikmaFoundation hapa Temeke, Dar es Salaam. Pembeni yangu Shekhe yupo na Miraji, lakini pia wapo na mashahidi wengine wakishuhudia kile ambacho kilichopo mbele yake. Ni nini mimi sijui, inawezekana ndo zawadi yenyewe ambayo inakwenda kutoka kwa hivi sasa. Moja kwa moja nimpatie kijiti Sheikh kwa ajili ya kufanya kile ambacho amekiandaa katika siku ya leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani, unakumbuka masiku mawili yaliyopita nilitoa clip nikiwa namtafuta kijana aliyetambulika kwa jina la Miraji Ali Abdallah, lakini mwenyewe amesema jina lake halisi ni Miraji Juma Ramadhani, ambaye video zake zilitrendi sana wiki mbili zilizopita. Ni kijana aliyesaidia Watanzania waliopata ajali, familia ya watu 7 maeneo ya Misuguru, maeneo ya Masuguru kule Kiwangwa, Bagamoyo. Kijana huyu nilimemtafuta kwa minajili ya kumpongeza kwa sababu ametuwakilisha Waislamu wote kwa uaminifu na uadilifu wake, kiasi ambacho aliitwa kanisani huyu na kupongezwa na wachungaji mbalimbali kwa namna alivyoonyesha utu. Lakini baada ya kugundua ya kuwa ni Muislamu, binafsi kama shekhe, dai na mlinganiaji, niliona sisi tuna haki zaidi ya kumpongeza. Hivyo jana tarehe 22 nimempata, alinitembelea ofisini kwangu, na kwa niaba ya taasisi yetu ya AlhikmaFoundation tumempa jina la Shujaa, kijana shujaa wa Kiislamu wa mwaka huu 2025. Na kwa niaba ya AlhikmaFoundation tumeona tumpe zawadi ndogo hii ya bodaboda, pikipiki hii aina ya Boxer, ili aweze kutafutia maisha, kwa sababu tulipomhoji ametuambia hana kazi maalum anayoifanya. Hatufanyi hayo kwa ajili ya kujionyesha. Aliyetuumba anatujua zaidi na anajua yaliyomo katika vifua vyetu. Tumefanya hivyo kwa sababu Miraji ametubeba Waislamu wote na kuonyesha tabia njema za Kiislamu. Hakufanya kama wanavyofanya wengine pindi ajali inapotokea, badala ya kukimbilia kuokoa wale watu, watu wanakimbilia kuchukua mali zao, fedha zao na mizigo yao kwa ujumla. Kwa Miraji, kwa sifa alizojipatia, tumeona Waislamu wenzake tumpongeze. Natamka rasmi kwa niaba ya AlhikmaFoundation, tunampongeza Miraji kwa kumpa zawadi ya bodaboda kwa niaba ya Waislamu wote duniani, kwa sababu kila Muislamu mwenye imani ya dini amefurahishwa na alichokifanya Miraji na ameweza kupeperusha bendera ya Uislamu na kutubeba Waislamu wenzake. Baada ya kusema hayo, tumsikilize Miraji kidogo. Baada ya hapo nikabidhi huu mzigo ili Miraji aende na mzigo wake huko kwao Kiwangwa, maeneo ya Masuguru au Bagamoyo kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Miraji Juma Ramadhani. Kabla ya kuendelea mbali, nianze kutoa kwanza salamu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nipo na Sheikh Kishki mbele yenu kama mnavyomuona, nipo naye. Aliniita, alikuwa anihitaji. Nimekuja hapa kwake tokea jana.
Akaahidi kwamba anataka kunipa pongezi ya pikipiki. Jamani, ndugu zangu Waislamu na vijana wenzangu, mimi sikulitegemea hili kama nitakuja kumiliki bodaboda kwa siku hii ya leo. Yote ni mipango ya Mungu na kujitoa kwenye hili. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaomba mnapoona hii clip, mnapoona hii, naombeni tujifundishe kitu ambacho cha kuweza kuijenga Tanzania yetu. Leo hii mimi Miraji Juma Ramadhani nakuja kumiliki pikipiki anikabidhi Sheikh Kishki kwa ajili ya kutetea maisha ya watu na kusaidia maisha ya watu pale kwenye tukio lililotokea. Naombeni jamani, tujitahidi sana tunapoona ajali inapotokea, tusiwe watu wa kupiga piga picha, kutuma mitandaoni, na pia tujitahidi sana kuokoa kusudi kwamba Mungu aweze kutunusuru kwenye hili. Kwa hiyo naombeni vijana wenzangu, mnapoona klipu hii muweze kujifundisha kitu. Mimi mwenyewe pia simu ya smart sio kama sina, ninayo lakini sikuweza kufanya. Simu ya smart ni hii, na ningeweza kupiga picha na ningetuma mtandaoni na mambo yote angejili na angekuwa safi kabisa, lakini sikuweza kufanya hivyo kwa ajili kwamba nimemtanguliza Mungu kwanza ili kutetea maisha ya watu. Lakini namshukuru Mungu nimeweza, na mpaka leo hii Sheikh Kishki kaamua kuniita na kunipatia zawadi. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, kikubwa namuombea Mwenyezi Mungu huyu Sheikh Kishki aendelee kumpa maisha marefu zaidi, aendelee kumpa maisha marefu zaidi, kwa sababu wapo wengi sana ambao wanaweza kufanya hiki kitu lakini hawakufanya. Lakini shehe wangu leo kaamua kufanya hiki kitu. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, namuombea dua zangu Mwenyezi Mungu Sheikh Kishki maisha yake yaendelee kuwa marefu na aendelee kuwa na moyo kama huu. Ile familia ambayo niliweza kuiokoa pale katika ajali na wameweza kunipatia jina ambalo la familia yao, wakaniita mimi Miraji Juma Kagi. Na Sheikh Kishki leo na yeye kaamua kutoa jina lake kwangu, akaniita Miraji Kishki. Kwa hiyo ni jambo la heri sana, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na leo hii Sheikh Kishki anikabidhi pikipiki. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, kikubwa namshukuru kwa hili. Jambo hili limenitengenezea kwamba kwa Sheikh Kishki kuweza kuniita jina lake Miraji Kishki, na mimi nimeliona kwamba nikishafika nyumbani, Mungu akinibariki nikifika salama, basi hili zoezi lazima nikalifanye kwenye hii pikipiki yangu, nikaiandike hivyo hivyo Miraji Kishki, kusudi kwamba watu walione hili na watu walitambue hili jambo, kwa sababu sijatoa pesa yangu kununua, ila ni shehe mwenyewe kanizawadia hii pikipiki. Kwa hiyo lazima na mimi nimheshimishe katika pikipiki yangu, nimuite jina lake katika pikipiki yangu. Kwa hiyo yangu mimi ni hayo. Assalamu alaikum warahmatullahi.